Mama. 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 Mbona umeniacha katika kipindi kigumu mama? Umeniacha nikiwa katika mateso. Tizama sasa. Hata kaka Dani hakuna chochote alichohusika juu ya ugonjwa wako. Umeumwa mwanzo mwisho. Imekuwa ni kama mvua ya masika ambayo imeweza kunikatikia
Taki.
nikiwa katika jangwa, hata bila kujua ni lini nitafika sehemu ya kujikinga.
Taki. Vipi amelala?
Unavyoona amelala hivi. Dani, mama tuko naye tena, ameshafariki. Halafu unatoka huko unakuja kuzungumza habari za kijinga. Baada ya kuja tusaidizane, unakuja kuzungumza ujinga. Mama, tazama sasa mama ninavyoteseka.
Sasa ukilia ndo anafufuka.
Unasemaje wewe?
Ukilia kama kafa ndo anafufuka.
Naomba unisikilize tena kwa makini. Kama wewe ukuwa na uchungu na mama, naomba uende. Mimi nitashughulikia hili. Nitaita watu ambao wana roho za utu, watanishika mkono, tutaweza kulimaliza hili tatizo. Lakini wewe unaweza ukaenda.
Niende.
Lakini umediriki kumtoa huko mwanamke na kuja naye humu ndani. Yaani umesahau kabisa.
Oh. Nadhani hicho kisema kinaeleweka. Sina haja ya kuongea sana. Hey, twende.
Brother Dani. Hey. Yaani leo kama unasikia siku nimewahi kukuvunjia heshima, leo nitakuvunjia heshima. Naomba huyu mwanamke asiingie humu ndani. Mrudishe huko huko ulikomtoa. Na kama unataka kujua kwamba mimi namaanisha, ingia naye.
Oh, kinyonga ni mdudu mpole sana. Lakini wewe umemchukua na kwenda kumweka katikati ya barabara. Ukiweza kuwasha moto basi ujue na kuuzima. Baby, I'm sorry. Naomba turudi.
Dani, hivi sasa hivi una furaha?
Kwa nini?
Una furaha kuwa unanikuta kwetu hivi nimekaa. Hujui kama na mimi nataka nini na kwangu? Siku ile tunakuja hapo kwenu tunatimliwa kama mbwa. Ndugu yako yani hata ule utu hana. Anatufukuza kama mbwa mwizi kweli. Na wewe eti mwanaume wangu unasema na mimi nina mwanaume gentleman. Hata kuongea neno hamna.
Mary, au sasa matusi sasa. Unaposema si mimi kama mwanaume, si kama nini? Kwa maana maanisha mimi sio mwanaume, si ndio?
Sijasema wewe uliongea kitu pale. Tulitimuliwa kama mbwa wote tukaongozana.
Kwani nikwambie kitu kimoja Mary. Mimi naomba kwanza radhi kwa tukio lililotokea. Lakini naomba nikuondoe hofu pia kwamba kwa Dani kila kitu kinawezekana. Ndaki ni kama kasisimizi ambako naweza nikakamata nikakanyaga tena nikakao kwa kidole kimoja kakafilia mbali mbali mbali. So niachie mimi. Mimi napenda kuongea na vitendo.
Mbona ukutaka kuonyesha vitendo pale mpaka tukafukuzwa? Ulishindwa kuonyesha wanaume wako pale, ukanipambania tukaingia ndani. Sasa hivi ona nimekaa hapa kwa dada yangu. Mimi mwenyewe natamani niwe na kwangu, niwe napika kwangu, hapa niwe nakuja kutembea tu.
Usijali. Katika vitu vyote nilivyokuahidi hakuna hata kimoja ambacho kitafeli. Niamini mimi, niachie mimi kila kitu. Sawa?
Yaani mimi ninahitaji ujitahidi unioe, uniweke ndani na mimi tena nikae kwenye nyumba nzuri.
Kuona maanisha ile nyumba sio nzuri.
Wewe hujaona kama tumefukuzwa pale? Utanipeleka wapi? Utafute nyumba nzuri na mimi nikae sehemu nzuri. Ai, sina katika ndugu ninao wachukia ulionao.
Basi, basi,
Huyo ndugu yako Ndaki huyo. Simpendi, ninamchukia.
basi, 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 mpenzi, basi.
Hey.
Basi, yani basi, basi, niachie mimi basi.
Na niache.
Hapana, Dani ameshatoka.
Katoka.
Na.
Sasa mwanangu, mimi ndo mama yenu mzazi.
Ndiyo, nalijua hilo mama.
Wewe na kakako Dani baba mbalimbali.
Unamaanisha nini mama kusema hivyo?
Namaanisha hivyo mwanangu, baba yake Dani baada ya kufariki akanirithi mdogo wake na baba Dani, ndio nikakuzaa wewe.
Sasa mama, ina maana mimi na Dani tunatoka katika ukoo mmoja?
Wewe na Dani ni tumbo moja kwa mama, mmechangia baba mbalimbali.
Sasa kwa nini uliamua kukaa na hii siri nzito kwa muda wote huu?
Ni kweli mwanangu, bado kipindi hicho ulikuwa bado mdogo, nisingeweza kukueleza siri kama hii.
Bibi, mimi naenda shule.
Sawa mjukuu wangu, nenda kasome.
Baba, mimi naenda shule.
Sawa mwanangu, umechukua hela yako hapo mezani?
Eh?
Masomo mema eh?
Wewe ndo mlisi wa hii nyumba na vitu vyote vilivyomo humu ndani. Sihitaji mwanangu uache kuvifuatilia hivi vitu. Kaka yako mpaka saizi simuelewi. Kuanzia mpaka saizi mimi sina uhakika naye wala sina radhi naye. Tabia kaka yako nadhani unaifahamu.
No.
Sina radhi na kaka yako.
Aya, okay mama, nimeshakuelewa.
Ndaki mdogo wangu, usiendelee kupoteza muda kukumbuka kilichokuumiza, maana kitakufanya uendelee kuumia zaidi. Jambo la msingi, unatakiwa kuongeza nguvu na juhudi ili uendelee kuvilinda ulivyobaki navyo. Nafikiri itakuwa nzuri hiyo.
Kaka, lazima niumie sababu nilimpenda sana. Nimebahatika kuishi katika malezi ya mama, lakini sikupata malezi ya baba. Kwa Kwa hiyo sio rahisi kusahau mapema kama unavyodhani.
Hata kama